Imechukuliwa na serikali ya kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika viwanda vya dawa na vifaa tiba. Na kutokana na hatua hizo za serikali, mwaka huu peke yake viwanda vipya vinane vya dawa vinajengwa nchini Tanzania ambavyo vitahakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata dawa kwa bei nafuu. Lakini pia tumeeleza kuwa katika dawa muhimu, yani essential drugs zile 261, Tanzania imefikia hatua ya utoaji wa dawa hizo kwa wananchi wa asilimia 75.5. Lakini pia tumeeleza hatua ambazo Tanzania imechukua katika kutoa chanjo kwa watoto na kupunguza vifo vya watoto wachanga. Hiyo ni pamoja na kupungua kwa maradhi ya malaria, kupungua kwa maambukizi ya ukimwi na hatua mbalimbali ambazo Tanzania imezichukua ili kuhakikisha kwamba inafikia malengo ya maendeleo ya endelevu ya mwaka 2030 kama yalivyoainishwa na Umoja wa Mataifa.